Hello guy, and hello guy, and how are you ni? Oh my, oh my. Yani nilikuwa tu yani just some how many days? Just 3 days I think I said this so on my other video, and I'm so mesmerized that so many things happened. Eh? Ukienda kwa kina Eastern TV unapata pale hivyo mambo inawaka. Yani Liz, anaitwa Liz, Liz mchawi. Yani walifanikiwa kumpata. Nyinyi wote mnajua mchawi wa Liz aliuliwa. Ule mchawi alikuwa anawapea mayai. Yani hii dunia. Yani watu walikosa kumwamini Mungu, wanamwamini mwanadamu, mwanadamu ambaye aliumbwa na Mungu. Yani wewe unaumbwa na Mungu na wewe unaenda kujiumbia miujiza yako. Liz mganga wake aliyekuwa anawapea mayai aliuliwa na alikuwa amejijaza, hawezi akakufa. Yeye ndiye ataua watu, yeye ndio atafanya nini, atafanya nini. But at the end, DCI Godfrey, oh my goodness, alisema huyu mtu ni kuwatisia, wanawatisia. You know what I like with the DCI Godfrey? He loved God so much. And the most of the time you will get him praying. Hata wakati alikuwa anafunja lile yai la wakati walipatana pale sijui na kina Kachula na Solomon, alifunja lile yai kwa maombi. Na walikuwa wanasema usifunje hiyo mayai, juu ukifunja tutakufa, ukifunja tutakufa. But alifunja kwa imani, na wakati alifunja hiyo mayai immediately mambo ikaanza kudondoka, yani vile ilikuwa imejipanga panga pale. And then you can see like huyu mganga wa Liz huyu wakati aliuliwa, mi nilisema Liz lazima apatikane. But unfortunately amepatikana kwa huyu kijana wake alikuwa anakaa muberuberu. Na wakati amepatikana huyu kijana wake, then ndio huyo anaingia kwa bafu. Yani ana disappear tu. Yani inanikumbusha Mama Shifuna. Kama Mama Shifuna aliokoka na saizi anaombea watu wanapona. Anaombea watu, anakuwa na nini, Holy Spirit anaenda ndani yake. Na alikuwa ana disappear tu hivi, unamuona mbele yako. Atunaenda kumshika hivi, amesha disappear. So now Liz, yani msichana anakaa msichana mdogo, msichana ana, yani anakaa msichana ambaye mrembo, msichana ambaye angefanya kazi mzuri, hata angeenda tu hata yani afanye kazi mzuri tu hata ya salon, aweze yani hata kujisaidia, lakini yeye ni kuchinja, ni kuchinja tu watu, kuchinja watoto. Yani kitu moja mimi huwa ninashangaa na watu ni hii, yani huwa nashindwa, kwani watu wengine wanaamini shetani aje? Kwamba shetani ana miujiza ya kushinda Mungu? Ile tu ni ya muda. Hata kama aliingia kwa choo na akatorokea huko na akaenda, lazima atashikwa, na this time atashikwa, nguvu zake sitafanya kazi. Hii kesi ya kina Kachura, ya kina hawa Solo sijui nini na nini, hao magaidi wote, I think imewachukua mostly like I think 4 or 5 months. Hii ni nini imeenda sana. Hii kesi ya magaidi wa hapo kwa Eastern I think imeenda for a long time. Na DCI Godfrey yeye tu ndiye amekuwa mwaminifu. Maana kuna anapata watu wa kufanya kazi na yeye wanakuja wanamsaliti. And I think God is so good. Sometimes naangaliaga DCI Godfrey na DCI Fred, wao watu wawili kama wangekuwa kwa channel moja, yani I mean like kama si hizi makesi ziko pale na pale, ingekuwa mzuri sana, wangekuwa na nini sana, yani wangesaidiana sana. I'm telling you. But anyway, let us say God is so good, he will do it and he'll do it again and again.